Ujambo na karibu. Rais William Samoei Ruto mnamo siku ya Jumatano jioni ya tarehe 17 Mei mwaka 2023 ameweza kuwafuta kazi rasmi wafanyakazi 27 kutoka kwa kamati mbalimbali serikalini baada ya madai ya sukari ghushi kuzuka hapa nchini. Rais huyo wa taifa kupitia kwa msimamizi wa wafanyakazi hapa nchini aliweza kuorodhesha wafanyakazi 27 kutoka kwa idara kama vile: 1. KEBS ya kuweza kuidhinisha vyakula kama vile mafuta, sukari na bidhaa zingine ambazo zinatumiwa nyumbani. 2. Tume ya kukusanya ushuru ya KRA. 3. Tume ambayo inafahamika kama AFA. 4. Tume inayofahamika kama National Police Service NPS, pamoja na maafisa wengine ambao waliweza kufutwa kazi ni kutoka kwa idara ya DCI kwa kuweza kuonyesha uzembe kazini. Kulingana na ripoti hiyo ya kuwafuta kazi wafanyakazi hao 27, msimamizi wa wafanyakazi serikalini Bwana Koskei alieleza maafisa hao waliweza kuhusika kwa kuweza kuidhinisha mifuko 20,000 ya sukari ghushi ambayo iliweza kupigwa marufuku hapa nchini mnamo mwaka 2018. Orodha ya wafanyakazi ambao waliweza kuachishwa kazi kutoka tume ya kukusanya ushuru kipenda KRA hapa nchini ni pamoja naye: 1. Joseph Kaguru, 2. Mwanja Masinde, 3. Stephen Muiruri, 4. Moses Okoth, 5. Doris Mtembei, 6. Chacha Hondo, 7. Caroline Nyagechi pamoja naye Derek Kago. Maafisa wa tume ya DCI ambao waliweza kufutwa kazi ni pamoja naye George Mithamo, Joel Kirui, Bernard Ngumbi pamoja naye Raphael Mwaka. Mtazamaji, orodha hiyo ni kubwa zaidi. Kile ambacho nakuomba, chukua sekunde yako moja ili uweze kuikagua, uweze kuona wale ambao waliweza kuachishwa kazi kutoka kwa idara mbalimbali.